Makombora ya Irani yamekuwa yakifanya kazi kwa akili nyingi zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Hii ni taarifa kutoka Pentagon, maana sio kutokea Irani. Ingekuwa kutokea Irani ni rahisi mtu kusema ni Wairani wanajisifia, lakini hii ni taarifa kutokea Pentagon kwa sababu ya ugumu ambao umekuwepo kufanya interception, yani mifumo ya ulinzi ku intercept makombora ya Iran. Nitakuelezea vizuri hapa inamaanisha nini. Mwanzo wakati Iran wameanza kupigana hivi vita, walikuwa wanaenda na volume, wakashambulia kwa makombora mengi sana na makombora ya nguvu sana, na tuliona kama vile ilivyokuwa. Lakini juzi hapa mnakumbuka ambapo Marekani alisema anaingia ndani ya Irani kwenda kupiga miundombinu ili kuilazimisha Irani irudi kwenye meza ya mazungumzo. Na akaingia akaanza kushambulia madaraja, akaanza kushambulia reli, akaanza kushambulia bandari, akaanza kushambulia airport, akaanza kushambulia mpaka ile seawater desalination plants, ile mitambo ya kuchuja maji. Maana unajua maji yaliyoko hiyo Mashariki ya Kati ni maji ya chumvi, kwa lazima kuwe na mitambo mikubwa ya kuchuja yale maji ili yafae kwa matumizi ya ndani. Nilikuambia hili tena. Kwa hiyo ikawa hivyo. Sasa tumeona kile ambacho ni majibu ya huku upande wa pili. Kumbuka Donald Trump bado ameendelea kuongea, anaongea anasema tumemaliza uwezo wao kabisa wa jeshi lao na hawana jeshi tena. Anasema there is no more fearing about the missiles, wamebaki na makombora machache, lakini ni uongo, uongo, uongo mkubwa. Na ukumbuke tulikuambia sasa hivi Irani anaendelea kuwa bora zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Sasa ilivyo ni kuwa Iran aliamua kulipa kisasi kwa haya mataifa ambayo ni mataifa yaliyoko kwenye Ghuba ya Uajemi kwa kuendelea kuwashambulia. Na mataifa haya hasa sasa tumeona Jordan ikiwa inapigwa sana. Mnakumbuka Jordan imepigwa Muwaffaq Salti Air Base, lakini na Aqaba Airport ambapo vimeripotiwa vifo vya askari wawili ambao wameonekana, alafu mmoja haonekani. Yaani wawili miili yao ipo, alafu mmoja ndio hivyo. Tena kuna binti mmoja mdogo sana anaitwa nani, Somebody Gonzalez, ambaye ana miaka 19 tu, ameuliwa kwenye haya mashambulizi ambayo Irani ameyafanya kulipa kisasi katika mauaji ambayo pia Marekani imekuwa ikiyafanya ndani ya Iran. Kwa hiyo sasa hapa ndipo patamu hapa, kwa sababu intel kutokea Washington, taarifa za kiintelijensia zinadai kuwa makombora haya Irani sasa hivi hapigi makombora mengi, ila anapiga makombora machache, lakini makombora ambayo yameadvance sana, na makombora ambayo sasa wamewekea uwezo au tunaita maneuvering wa kubadilisha safari angani. Ni jambo linalopelekea mifumo ya ulinzi ya Marekani kuwa ngumu sasa ku-intercept. Ndugu zanguni, nakumbuka kuwa mfumo wa ulinzi unachoanza kwanza kufanya ni kudetect hatari inayokuja. Alafu baada ya kudetect ile hatari naanza kutrack sasa ile hatari inayokuja, kwa sababu kumbuka inatumia rada. Kwa hiyo inaanza kufuatilia. Alafu ni rahisi sasa kupredict kuwa au kutabiri kuwa ili kombora linaenda kuangukia wapi. Lakini okay, baada ya kutabiri kuwa kombora hili linaenda kuangukia maeneo fulani, ndio sasa ule mfumo wa ulinzi baada ya kujazwa taarifa na rada huwa sasa unafiatua kombora la kwenda kuzuia ile hatari inayokuja. Ndivyo ambavyo mifumo ya ulinzi huwa inafanya kazi. Lakini matokeo yake ni kuwa haya makombora ya Irani yanabadilisha mwelekeo angani. Yaani mfumo wa ulinzi umedetect kuna hatari inakuja, alafu umeanza kutrack ile hatari, umeanalyze na kujua kuwa ili kombora linaenda kutua mahali fulani, alafu njiani lile kombora linabadilisha mwelekeo. Na haya makombora unaambiwa ni makombora aina ya Fatah na Kheibar Shekan ndo ambayo yanafanya hiyo kazi. Okay, yanaenda hivyo kwa namna hiyo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sasa mfumo wa ulinzi kuenda ku intercept, kwa sababu wakati ambapo huu mfumo wa ulinzi Umeshajazwa taarifa kuwa kombora hili linaenda kutua point A, wakati ambapo sasa umefyatua kombora kwenda kuzuia, lenyewe kombora linabadili mwelekeo njiani na kwenda kutua mahali ambapo wamelikusudia liweze kutua. Kwa hiki ndicho ambacho Washington wametoa taarifa kuwa imekuwa ni ngumu sana kuweza kufanya interception ya makombora ya Irani, kuweza kuintercept. Kwa wamesema kuwa Irani sasa wameadvance sana kufikia eneo ambalo makombora haya inakuwa ni ngumu kuya intercept. Hawa ndio Wajemi. Okay, makombora mengine ambayo ndio yamekuwa yakipiga na idadi ni ndogo sana ambayo wanafyatua, tofauti na mwanzo kama nilivyokuambia, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni swala la wingi wa makombora. Ndio maana tukaona unaambiwa, nakumbuka tukatoa taarifa hapa hapa kuwa Irani ameishambulia Israeli na makombora labda 10, ameishambulia Israeli labda na makombora 6, ameshambulia Israeli na makombora 20. Lakini sasa hivi hafanyi hivyo Iran. Makombora ni machache mno, lakini kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Na wakati mwingine wanasema huwa nilikuwa na chambua, nadhani kama mliona hizi klipu, tulikuwa na Nico African Boy, tulikuwa tunachambua kuhusiana, nikasema kwenye klipu moja kuwa Wajemi wana tabia mbaya sana, na hii tabia ni namna ambavyo wanatunyoshea sasa hawa nini wa manyang'au walioenda kuvamia pale, yani ndivyo hivyo. Na wanasema makombora mengine huwa wanayapeleka yanaenda sambamba na drones hivi ili kuchanganya mifumo ya ulinzi. Na haya makombora hayo yanayoenda sambamba na hizo drones ni aina ya Emad. Kuna kombora pale Iran inaitwa Emad na kuna kombora lingine inaitwa Gadiri, tuseme hivyo, inaitwa Gadiri, Emad na Gadiri. Haya makombora huwa wanayarusha yakienda sambamba na drones kuchanganya mifumo ya ulinzi, na mfumo wa ulinzi unafika mahali umechanganyikiwa, ndio maana wanaenda wanapiga sasa. Kwa bado Washington hawakuishia hapo, wakaenda mbali zaidi kuwa lakini pia kupiga kwenye malengo kwa usahihi, kwenye malengo ambayo wameyakusudia, wakadai kuwa hizi ni taarifa ambazo Urusi pamoja na China wanaisaidia Iran. Nafikiri hili unakumbuka nililiongelea hapa, kwa sababu hawataki kukiri wala kuonyesha kuwa Iran ana uwezo wa kuwapiga sawasawa. Kwa hiyo imebidi wasingizie, na kusingizia kwenyewe sasa ni kupeleka yani haya mambo yapeleke kuwa no, Iran kama Iran yeye mwenyewe sidhani kama angeweza hili. Kwa hiyo tunajua kabisa Irani anasaidiwa na China, anasaidiwa na Urusi kupewa taarifa za kiintelijensia, lakini pia taarifa zinazohusiana na satellite kumuonyesha ni wapi mahali pa kupiga. Yote wataongea yote. Ukipewa taarifa ni wapi mahali pa kupiga, alafu hauna silaha nzuri za kupiga, unaweza kupiga kweli? Yaani tuongee tu hapo, maana unajua wanataka kusababisha au kufanya Iran ionekane hawana akili, lakini akili hizi wanapewa na China na Urusi. Sawa, tukubaliane, ndio tuseme basi Urusi na China wametoa picha za satellite mahali kambi ya Marekani ilipo Muwaffaq Salti Air Base na huko Aqaba Airport ambako helikopta mbili zimepigwa ambazo hizi ni Black Hawks, helikopta hatari sana, lakini na kwenyewe zimepigwa. Okay, tuseme basi ni Irani na China wametoa taarifa hizo za picha za satellite kumuonyesha Irani ni wapi pa kupiga. Sawa, tukubaliane. Vipi nyinyi si mna mifumo ya ulinzi ambayo mifumo yenu mmejisifia kuwa ni mifumo inaweza ku-intercept, hakuna tatizo lolote? How comes leo hii makombora ya Irani yanakuja? Kwa sababu taarifa wanazozitoa Washington hawatoi taarifa kuwa haya makombora ni Urusi na China wamempa Irani. No, wanakiri kabisa makombora ni ya Irani, lakini kupiga kwenye malengo kwa usahihi ni taarifa ambazo wamepewa na Urusi na China. Sawa, tunakubaliana, amepewa hizi taarifa na Urusi na China. Je, Irani anawezaje kupiga kwenye mifumo ya ulinzi hata kama amepewa? Si mna mifumo ya ulinzi kwenye hizo kambi?
Kama amepewa hiyo kwa taarifa hizi amepewa. Okay, si mna mifumo ya ulinzi. Inakuwaje Iran leo anapiga hapo kwenye kambi zenu wakati nyinyi mna mifumo ya ulinzi? Kwa unakuja kugundua kuwa hii wanataka tu kushusha, maana duniani unajua sasa hivi hata taarifa pia ni silaha pia vile vile. Taarifa ni mojawapo ya silaha. Kwa hiyo wanataka kushusha kuonekana Irani haina uwezo huo bila kusaidiwa na Urusi na China wasingeweza kufanya. Lakini je, swali tunauliza, makombora yaliyotumika ni ya nani? Mifumo ya ulinzi nyinyi si mnayo? Imeshindwaje ku intercept haya makombora? Bado tunarudi pale pale, wanataka kuuaminisha tu ulimwengu hivyo. Kwa hiyo hawa ndio Waajemi. Sasa hii imekuwa ni tunaita ni njozi mbaya kwa ujinamizi kwa Marekani, kwa sababu Irani wanatumia makombora kidogo sana, yani idadi ya makombora ni ndogo, lakini kwa ufanisi wa hali ya juu na inaleta madhara. Nilikuwa nakwambia hapa kuhusiana na kambi iliyopigwa Muwaffaq Salti Air Base, pale ambapo ndo hao askari watatu wa Marekani wameuawa. Wasema wameshangaa tu, vitu vimetua, mzigo umeshatua, lakini hakukuwa na taarifa zozote kuwa sijui, wakashangaa tu tayari. Kwa hiyo hivyo ndivyo habari inavyoenda ndugu zangu. Asanteni sana, tuendelea kuwapa taarifa zaidi kwa kadiri mambo yanavyoendelea.